Here.
Kula basi mtumishi, kula.
Mimi siwezi, nimefunga, haiwezekani nanyang'anywa mimi mke wangu. Na wakati Mungu ameniletea. Haiwezekani.
Hey, nilijua.
Shindwa katika jina la Yesu.
Hey, nilijua.
Ninavunja, ninaharibu nguvu za ibilisi. Ninavunja vunja madhabahu ya giza yaliyopo msituni humu katika jina. Ninaharibu nguvu hizi. Tazama mapepo yanakwenda kuvaa sura ya mke wangu. Ninabomoa, ninavunja katika jina la Yesu.
Hey, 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 hey.
Vunja nguvu zote za msituni humu.
Taratibu.
Ninavunja vunja hadi miti ndio inayoweka uhalifu katika jina lako lilokuu Mungu, ukasimame kama ulivyosimama na Ibrahim. Mungu tuokoe katika jaribu hili. Ni jaribu zito kwa kweli. Yesu!
Hey, mwinjilisti, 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 mwinjilisti. Tuliza mzuka baba. Umejionea mwenyewe, tuliza mzuka, tuliza mzuka. Unakaa ulipokaa. Mwinjilisti, wewe ni mwoga, una neno humo. Kula baba.
Mungu yupo.
Punguza hasira. Punguza hasira. Ulipokuwa unakataa mpaka linaisha bwege wewe. Utakufa na njaa huko. Kula.
Shemeji Subi. Ah, shemeji za siku. Habari yako? Ah, shemeji umebadilika sasa hivi umekuwa mnene. Ah, mashallah kabisa, ni unapendeza kweli kweli. Lakini shemeji pia naomba niwe mwazi nikwambie kitu. Na lazima niongee kitu, taarifa hii naitoa kwa masikitiko na majonzi makubwa sana shemeji yangu. Kiukweli bwana, blaza alitutoka, yani blaza amekufa maana hiyo. Sasa katika kufa blaza aliacha protocol. Yaani sisi tunasemaga protocol kwamba miongozo aliyoiacha kwamba yani hata familia walisema kama ana mke au mchumba ambaye anaye mimi niishi naye. Sababu sijui mimi ndo mdogo wa pekee. Alafu isitoshe shemeji, kama unavyojuaga mimi pale mjini sema nilikufumba tu wewe. Mimi pale mjini ni msanii. Ni nini? Ni na maduka mimi. Sawa? Kama unavyoona shemeji na shine nini napendeza. Bibi show. Wewe fikiria tu, hapa ndipo msituni alafu napendeza namna kama hii hapa. Nikiwa mjini je, namna gani sasa? Kwa shemeji sasa, kwa maana hiyo sasa ni kwa tafsiri fupi tu, tusiende mbali sana. Kwa maana tuishi pamoja, hatuna namna. So mimi nitake wewe utake, sitaki utaki. Hatuna namna, tuishi tu. Tutafanya kama ndo blaza ameenda. Na sio kama mimi nimependa afi. Blaza amekufa lakini moyo wangu unaniuma, lakini kwa namna nyingine lazima ni fly kwa sababu ameacha
Tuendeleze maombi.
Maombi baba. Kula.
Baba maji.
Maji hamna huku. Huku ni kula kikavukavu.
Okay.
Umeona? Mimi nilikwambia sio yeye. Alafu hapa hapo shikilia. Shikilia. Mwinjilisti, umejionea. Hawa ni malaika wa humu msituni. Ameshashoboka na mimi. Utulivu uwepo. Duniani vitu viko hivi viwili viwili. Sawa? Ukikutana naye tena huku msituni sio wako, ni wangu. Maana huyu ni wa msituni. Sio yule nani? Subira wako wa kule.
Subiri. Nitaendelea kumwomba Mungu tu mimi.
Sasa ukikutana naye huyu ujue kabisa sio Subira wa kule. Huyu ni Subira wa baba mwenye nyumba.
damu moja. Alafu isitoshe mimi ni doni, yule blaza alikuwa mpiga kelele stendi, sema wewe ulikuwa hujui tu. Au unasemaje shemeji? Eh? Shobo zimeniponza tena naondoka. Shemeji! Ah, au ndo mambo yale yale. Wewe unakataa bisho shemeji na wewe? Kila siku unajikuta unamsimama. Eh, huu msitu unacheza nayo tu, mimi ndaishi nao kibabe hivyo hivyo kibaharia. Mimi sina muone.
Sawa. Tumeelewana sasa. Huyu ni wa kwangu. Usimguse.
Taanzia hayo hayo. Mimi baba mwenye nyumba na huku ni baba mwenye msitu.
Ya, mimi nakatakata miti kwa jina la Mungu. Pori lisiwepo.
Leo umeshusha neno.
Na lazima abomoke.
Leo katika siku zote leo umeshusha neno.
Na nitaendelea.
Ardhi ilitikisika.
Kabisa, yani mimi ni mke wangu naona sura kabisa yeye.
Wawili wawili duniani, wawili wawili. Mimi mwenyewe nilikuwa nimeshaingia tamaa na wivu kwamba wewe umeshapata mke wako, kumbe sio.
Baba mwenye nyumba, dhambi zingine tunazitafuta bure.
Pambana na maombi, mimi mwenyewe nimeanza kuyakubali kubali hivi.
Nitaendelea na neno.
Ni wewe tena?
Samahani Dajini, yani nimezunguka msitu mzima hata sioni njia ya kutokea. Ni kila ninapozunguka mwanadamu sioni njia ya kutokea. Naomba nisaidie Dajini.
Naomba mkono wako.
Kono tena.
Ndio shida huyu mwinjilisti. Kidogo tu niende nikasali anapotea. Sasa sijui mimi mwinjilisti unisamehe tu.
Mwanadamu,
Ndio, nimeitikia wito mama.
una njaa?
Ndio, ninayo.
Una bahati leo hii tumekutana tena. Ni siku ya chakula.
Asante sana. Au unanilisha Malkia. Jamani. Nikuombe jambo. Sisi kadogo hatushibi.
Upo katika msitu huu. Ni siku ya chakula, kila atakayegusa shiba.
Aha. Naomba uniongeze kidogo Malkia.
Hautosheki mwanadamu?
Inafatana. Ongeza kakubwa kidogo.
Shika.
Shobo zinaweza zikaniharibia hapa. Malkia, samahani nikuulize swali kama hautojali.
Niulize mwanadamu.
Au basi naona kama nimekuuzi hivi. Malkia, samahani, mimi nilikuwa naomba sana msaada wako. Najua tunawaudhi sana humu msituni. Njia tu ya kutokea, njia tu ya kutokea.
Mtazunguka humu, si mshakuja. Tutaishi pamoja, si mmezoea mazingira sasa. Tutakuwa pamoja tu. Tutakuwa pamoja.
Sasa shida yenu mnapotea. Yaani shida yenu tu, kwa mfano kama mimi, yaani mfano sio kwamba ni kweli. Mfano tu mimi nimetokea wewe kukuelewa yani. Alafu ile jamani, Malkia, unakuta unapotea. Yayu.
Mwanadamu jasiri wewe. Hauogopi hata kunigusa.
Sasa man, ngoja nikufute. Sawa Malkia. Mimi ambacho na sikipendi ni nyinyi kupotea potea. Hey, yayu. Nilijua tu. Lakini kanielewa huyu. Mwinjilisti! Wewe mwinjilisti! Yaani akili ya huyu jamaa huyu muda mwingine ina sensi, muda mwingine inatatuka. Alafu
Huyu ni nani tena?
mimi nikiwa namtegemea sana yeye nitashinda.
Naona sura ngeni katika himaya yetu.
Alafu nisipokuwa naye nakutana na warembo.
Malkia ananipa sana hasira huyo mtu.
Nikiwa naye sikutani na warembo.
Ni nani?
Alafu nikiwa naye ndio msosi unalika.
Maana yeye ndiye chanzo kikubwa cha kumpoteza Malkia wa Adhabu.
Ina maana Malkia wa Adhabu amepotea?
Amepotea muda mrefu na huyu ndiyo chanzo.
Ili nifanye kazi.
Na yeye ni mwanadamu, amepotelea kwenye huu msitu baada ya kufanya madhambi mengi sana huko nje.
Mwinjilisti, we chuna tu. Najua unanisikia, we chuna tu. Kwa taarifa yako sasa, nimeonana na mke wako. Kwa mara nyingine tena. Vipi mbona tunashtuana mwanangu? Hivyo unafikiri mimi nitakuogopa? Kwanza tulia, nimeona poda hapa. Unajua hizi
We mwanadamu,
baba, mimi sitishiki.
sipendi dharau.
Nilikuwa tu sikiliza, samani kaka mlinzi. Sisi kwetu kweni utaunini huko. Hizi ni poda hizi. Unajipaka paka huku nini, zileta harufu nzuri.
Nimekupoteza na mwenzio ili nikupate, nipate majibu sahihi.
Majibu gani tena?
Wewe nikikuangalia macho yako dhahiri yanaonyesha ulikuwa na Malkia wa Adhabu.
Baba, samani, haya samani, sawa.
We,
Sasa nisikilize vizuri. Unajua huu msitu wenu tunatishiana sana.
nakusikiliza.
Mimi saizi baba nipo tayari kufa, kufanya chochote, mimi niko tayari. Siogopi kufa, siogopi nini. Alafu we mwamba, nikikucheki yani, mimi sikuelewi. Hii fimbo inaonekana ni fimbo yenye vitu vya thamani vingi.
Usiguse!
Oh, nimegusa. Okay, sina shobo nayo.
Nisikilize.
Nisikilize na mimi. Mimi hatuzinguani. Mimi hapa tusifokeane wala tusipotezeane muda. Nisikilize kwa makini. Sisi hizi nani zenu.
Wewe usiguse, usiguse.
Sawa.
Nina shida na malkia wangu.
Hiyo lungu baba, lungu na pua.
Au nikuachie?
Eh? Kacheka leo, kacheka. Ha. Sasa baba, nakuuliza tu kwa mazuri, alafu nitakujibu Malkia alipo.
Wewe
Leo nakuchana makavu.
fanya haraka.
Asante. Hivi huwezi kunipa hata mapetepete hayo? Sasa una mapete na manini, alafu chini uko peku mwamba. Hapo ndo sikuelewi.
Haya hayakuhusu, ninamhitaji malkia wa adhabu. Na shida na malkia.
Sasa sikiliza. Mimi nakuchana makavu. Sawa. Unajua ukweli unaponya, si ndio mwamba? Ukweli unaponya, alafu ni tiba, au sio? Sasa ni hivi. Mimi Malkia wa adhabu amenielewa. Ushanielewa? Malkia wa adhabu amenielewa. Ushanielewa na wewe. Malkia wa adhabu amenielewa.
Sasa aendelee kukuelewa, sawa? Na kwenye huu msitu hamtoki.
Nitatoka vipi mimi nakutana na warembo kila siku? Mimi hapa hata sitafuti njia ya kutokea saizi baba.
Sasa nakupa dawa yako baada ya nusu saa.
Mimi siogopi mwamba. Unavaa magunia afu una macheni cheni ya thamani thamani, madudududu ya thamani thamani, chini peku nini? Nenda tu babu, mimi sikuogopi. Hey. Kujikaza kwingine huko unaweza ukafa. Yaani ndio muhimu wa kuwa na mwinjilisti, tungesaidiana hapa. Mungu wangu. Hivi ile jamaa lingeamua kunifanya chochote hapa ingekuweje?
Mketege,
Na malkia.
tafadhali naomba utupishe, nataka kuongea na Malkia wa chakula.
Sawa malkia.
Malkia wa chakula,
Ndiyo Malkia.
yule mtu mwanadamu ambaye tumemuona pale, umewahi kumuona kabla
Ndiyo, sijawahi kumuona Malkia.
kabisa?
Ndiyo.
Vipi kuhusu Malkia wa adhabu?
Hapana, hapana Malkia. Mimi nashughulika na chakula tu.
Hujui chochote kuhusu Malkia wa adhabu?